Mashoga zangu wote hawana pingili za mgongo wala nongo za shingo wala nyama za mbavu. Kwa utafuta nyama za mbavu wenzio. Koma, mi sio type yako, tafuta wachafu wenzio, wanuka nongo wenzio, Wanyamwezi. Sijui umenifahamu, maana Kiboje Wanyamwezi wa Makonde. Mi sio type yako sasa, koma, usinizoee.
Sitaki ushoga na wewe ati. Kuna siku mimi nilikuomba ushoga wewe, mnuka kuma. Lini mimi nikaja nikakwambia nyau nipe nataka ushoga na wewe? Bahati mbaya ushoga na wewe sitaki. Bora nitake ushoga na mbwa, atanilindia hapa kwangu, akiona paka anaweza akawakimbiza kuliko kuwa na ushoga na wewe. Lo, mimi nataka ushoga na wewe. Mimi sitaki ushoga na wewe tena, haitotokea mimi na wewe kuwa shoga. Kwa taarifa yako, mimi na wewe maadui, maadui, tutaendelea kuwa maadui. Sitaki ushoga na wewe hata kwa bahati mbaya. Upo ile kwa bahati mbaya ushoga na mbwa wewe sitaki. Maana wewe huna faida tu, una ushoga gani wewe? Mimi sitaki ushoga na wewe. Shoga wewe, mama mako wewe, mimi sitaki ushoga na wewe.
Wakiboje kula chuma iko unagombana na mtoto mkali, mtoto mzuri. Masha Allah. Samia wewe, tukisimama mi na wewe tuwaulize watu nani ananuka kuma, maana nitaambiwa wewe unanuka kuma. Alafu we mchafu, ile picha ndo umetuma upo na bwana. He, kuna mwanamke anayevaa mabaya ya kushonesha madude yale ya zamani, yale wanavaa Wanyamwezi.
Lo, mkomo kama mkonvoi. Wewe mwenyewe ndio unajiona mzuri eh? Shikio kama upaa la supu, unajiona mzuri. Una uzuri gani wewe meno mabovu? Huna uzuri. Una uzuri gani wewe meno mabovu? Nini? Lo, mkomo kama mkonvoi. Wewe mwenyewe ndio unajiona mzuri eh? Shikio kama upaa la supu, unajiona mzuri. Una uzuri gani wewe meno mabovu? Huna uzuri. Una uzuri gani wewe meno mabovu? Nini? Huna lolote. Ungekaa ndani ukaolewa, shoga yangu. Kama kweli wewe ungekuwa mzuri, ungekaa ndani. Ukiona hivyo huna thamani, ndio ukafanya nini? Ukaotolewa, ukaenda zako Omani kusafisha vyoo. Ungekuwa na thamani, ungekuwa ndani. We ndara tu, thamani yako chooni. Chumbani unaishia hapo mlangoni.
Ah, mi mzuri sana wa Kiboje. Au kweli usema, yani mimi mzuri mpaka nikikasema wanawake wenzangu wananisifia. Mi mzuri sana mashallah, alhamdulillah. Nikikwambia mzuri, yani mimi ni mzuri. Unajua maana mimi mzuri ni mzuri, mi sio kama wewe hivyo. Maana wewe mchafu mchafu, alafu tusimame tuulize eti jamani, huyu unaona nani ananuka kuma? Naona kama unajichamba, maana wewe ndio unuka kuma. Mimi na wewe sawa, maana perfume huijui.
Sikujui maana, alafu sitaki hata nikujue. Ili mimi nikujue unisaidie nini? Eh? Nikujue mimi unisaidie nini? Au unataka nini kwako mpaka nikujue mimi? Mimi sina ninachokitaka kwako wewe kumama mayo. Ushafahamu eh? Mimi nanuka kuma, lakini nakwambia tena nanuka kuma afu nipo kwangu. Wewe unaenukia upo huko sasa hivi unahanisika, mbona ukuolewa? Mm? Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. We kizuri unachojiuza, mbona umeenda zako kuhanisika huko? Msenge we.
Unuka mapera, mashoga zangu wakwambia unuka mapera na mabungo. Unuka.
Anuka eh? Wewe unanuka Waarabu kwa maskini ya Mungu sasa hivi uko unahanisika tuna Waarabu. Pole yako. Subiri muda uende zako ukasafishe zako huko vyoo. Taal. Sijui unaitwa nani, sijui taal, sijui hammam, sijui sui, sijui safisha. Ah! Sui mzee madam, sui kabul, mzee madam, sui nikasema gari taki kwa mama. Kigugumizi kimekuja chezi ya Waarabu we. Kigugumizi kimekuja kwa Waarabu, mbwa we. Mamako umeleftia nini na we kidume? Au shoga zako umeona wanishughulisha, wanishughulishi wewe na shoga zako. Mama mayo. Ka left huyo mwana kumala mama yake msenge. Yesi mwanamke. Hata anaongea kama yupo kwenye chombo. Kisauti hakitoki. Chezea Omani wewe. Pole.